Wadau, there is a time nakumbuka kukuwa curious sometimes ni mbaya na kutafuta dola pia ni tricky jo jamaa. So there is this time nikiwa home tu, niko zile curious manze jo, so nimemaliza high school. Like kichwa yangu kila time ilikuwa inapiga tu all about money manze. Nikakuwa zile za like, how good can I make money? Unaona? Juu unajua pake ni kitu ingine fiti jo manze. Na unajua tu do. Alafu like do yako ni fiti kama unashinda usumbui mzazi. Unajua kila time kuambia mzazi, "Hey mom, oh mzae nijenge hii, nijenge hii." Inakuanga tricky sana, unaona? Inakuwa tricky at some point. So kuna hii time fulani yenye wadau nimesaka kitu naweza tafuta ya kufanya na nimekosa. Sasa kuna shemeji yangu hiyo time alikuwanga na connections za wase fulani walikuwanga wanafanya security. Nikajiambia jo manze, juu kutafuta do imekuwa noma. Juu kutafuta do imekuwa noma, kama anaweza ni hook na hiyo kazi ya security ama kukuwa soja. Lakini nikaa najiambia juu kukuwa soja like mchana mchana inakaa noma. Maybe kitu kaa usiku usiku hivi inaweza kuwa fiti juu usiku najua hakuna wasee wengi wataniona nimeenda shughuli ama shughuli gani nini. Nitapiga usiku, alafu nikishapiga usiku nakuja mchana naingia kaa nazidi kaa nimelala, alafu tena hivyo hivyo routine inaendelea, but at least mfuko wangu haitakuwa ina complain. Unaona? Juu jua haitakuwa inanichoma hadi kwa pocket hivi nikiangalia. Sasa ndio mimi nikajichocha nikajichocha nikajichocha. Nikaanza kupressurize huyo shemeji yangu. Kila time namwambia jo, manze mi nitafutie hii kazi yenu bado. Nikwange napiga pole pole ndio at least nipate ka kitu. Sasa usikii wadau, ika happen that huko Busia kuna place fulani kuna kuanga kwa offices za governor. Ai, si mimi nikamwambia mimi mkipata base kama hiyo, hiyo ni base moja fiti juu. Si unaona at least haiko mahali ati kuko insecure sana. Unaona nitaoa alafu hapo kuna linonga pia na makarao. So mimi nakwambia wadau, hii experience yangu kaa soja ila ni nakaga chini nasemaga jo manze, give respect kwa hawa wasee juu you don't know what those guys go through. Sasa hiyo siku the D-Day yenye mimi wameniambia, nimekaza kamba hadi nikamwambia manze mimi kenye iko mimi manze jo lazima mtanitafutie hiyo kitu. Juu sioni kama nitamanage kung'ang'ana na hii story ya kukaa bila do nikiwa hivyo. Si wakaniambianga basi ni sawa. So huyo shemeji yangu juu alikuwa anaona nimeinsist sana na niko serious, akaenda akaongeleshananga, I think ni mkubwa wao. Manze jo nimetulia tu mtaani, nimetulia tu hivi mtaani. Huyo shemeji yangu akakama akanishow, so Shadi, juu ulikuwa umeshinda una insist, kuna kazi imetokea, lakini sasa ni ya magizani ya usiku. Nikamwambia ai, hiyo hata ndo nilikuwa nataka. Nikamwambia hiyo hata kwanza ndo nilikuwa nataka juu mchana manze mimi inanikalia tricky, alafu pia mchana inakaa kuwa ndefu. Si nikidhania ni easy, unajua manze jo, chenye unasema sio ndo mambo iko kwa ground. Hiyo jioni wakaniambia sasa wewe jipange, ikifika majioni utaenda hiyo base kupiga shughuli leo. Nikamwambia say no more. Sasa niko tu anxious manze jo, hii jioni inakaa saa ngapi? Hii jioni inakaa saa ngapi? Juu hiyo mwezi at least nilikuwa najua at the end of the day nitapata kakitu. Kwanza before niende nikamuuliza like, okay, basic salary ni kitu kaa ngapi? Wakaniambia hiyo kazi nani alikuambia wanalipananga pesa mingi? Hapo hivyo ndo mingi unaweza lipwa ni kama bob 8. Nikasema bob 8? Nikakaa chini nikaimagine, bob 8 inaweza kuwa kitu fiti hiyo time juu sikukuwa na kazi, na after all nikipata hiyo kazi sitakuwa nalipa rent, sitakuwa nalipa transport, sitakuwa nalipa anything. Like ni place tu accessible. Nikamwambia wewe ni connect, mimi nitakam. Sasa wakaniambia sawa, si ikafika hiyo siku majioni, nikajiequip manze jo.
Nikajipin, nikavaa ma jackets nini.
In Kenya, millions of SMEs power our
Nikavaa jackets, nikavaa ma jackets, nikavaa mavitu zenye najua zitani keep warm ku make sure nitafika asubuhi hiyo ingine next fit. Akaniambia sawa. So hadi huyo shemeji yangu akasema, for the first time huyu msee anatafuta venye ataanza ku earn ni kama anaanza kuwa mtu mkubwa. Nikasema eh. Akanipatia shuka ya Masai, nikazidi. Sasa usikii usiku manzee jo, mimi nilikuwa nimejipanga ka nonsense. Simu yangu kuna tenje fulani nilikuwa nayo hiyo time, nika make sure iko na moto full. Nikajiambia pia at the same time ndo niweze hii usiku lazima nikuwe na data, nikuwe na tenje iko na moto full na as in kitu yote tu yenye itanikeep ku make sure nimemaliza hii usiku. Nikasema sawa, si nikazidi. Sasa wadau, tukiwa tunaenda hivyo nikafika hiyo base. Kuanzia masaa moja, saa moja, saa 2 hakuna kitu kubwa juu. Naona tu hii kama hivi ndio venye inakuanga ni rahisi. So hiyo time kulikuwa hadi na makarao wa government juu hiyo ni county government offices. So usikii majamaa au makarao wanakuja hapo hivyo wanalinda pamoja na sisi sasa. So sisi ni wenye ni wa farm, alafu hao ni wa government. So tukakaa hapo hivyo tumeweka ka kikundi fulani hapo hivyo tunapiga story, kila msee anapiga story round round, wasee wanacheka. Hey, ilikuwa kitu fun. Mi for the first time ilikuwa fun kwanza. Nikasema ai, na mbona hawa jamaa huwa wana complain? Kama hivi ndio venye huwa, mbona wao huwa wana complain? Hmm? Mbona? Mbona wao huwa wana complain? Ai, nikawaambia mazee jo, mimi ndo ni kama ni kitu nitakuwa nafanya. Sioni anything big. Ah. So majamaa ikafika 9, time inasonga, ikaendelea endelea, ikafika 10. Tunasonga tunasonga story nini nini. Sasa story kitu funny ni venye tulikuwa tunaendelea kukaa ndo venye story zilikuwa zinaanza kudecline hivi, as in watu walikuwa wanapeana story sasa wengi inaenda hivyo ikishuka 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 ikishuka. Sasa ika happen huyu soja venye alikuwa ametulia tulia hapo hivyo akakuwa zile za like kufika saa 5 akatuambia, now Kenya iko unajua hiyo place kuna magari zile mzee mzee zenye walikuwanga wanashika zingine kwa njia, wakizishika kwa njia wanazipeleka hapo, alafu wenye gari ni kama wanashindwa kwenda kuchukua, zinabaki hapo, zinakuwa vandalized hapo. Sasa wadau, huyu karao akatuambia, ukisikia umechoka choka unaweza piga piga malap hapa ndani, utafute base yenye unafikiria iko sawa for you, alafu unajiekelea, alafu tuone venye asubuhi itafika. Mi bado niko hapo, nikajiambia, kwani tena kuna hadi paka kulala? Ai, kwani hapa ni wapi? Niko kwa tenje juu. Hiyo time niko kwa tenje, niko online. Manze nikakaa online, nikakaa online, nikakaa online. Nikakuwa like nikawa nime disclose kila kitu online. So nikakuwa like anymore online hainibambi anymore. Sasa wadau, husikii hapo ndo penye ngori yangu ilianza. Nikajiambia mazee jo, wacha nitafute base yenye naweza lala niingie nijiseti, alafu asubuhi itakuwa tu imefika imebakia. Ilikuwa inaelekea kitu kama 11:30, nikasema hii si mbali nikikuwa nimejiekelea. Sasa si nikazunguka zunguka hivi nikapata place fulani kuna Nissan. Nissan ya kitambo hivi ni mzee. Nikaingia hivi nikapata karao fulani pia amejiseti hapo amekaa. Anadoze. Nikasema mimi nitaingia tu hapa mimi juu hakuna place ingine naona ni kama naweza pata. Si nikaingia, nikajaribu kutumia tactics za huyo karao kulala. Manze jo haiwork. Mimi kwanza kitu fulani ni kulala kaa nimekaa inakuanga imenilemea as fuck. Sasa nimekaa hivi, hii usingizi jo haikuji venye nataka na venye pia nimeshazoea. Sasa nikasema na mbona nijisumbue na hii Nissan huko nyuma ni viti zinakuanga complete. Mbona nijisumbue, si niende tu hapo nyuma. Sasa kitu ikaniacha nisonge like huko nyuma, nikasonga huko nyuma. Sasa nikiwa nimefika hivi huko nyuma, nikilala hapo nyuma kwa hizo viti sitoshei. Nikasema sasa hii tena ni mambo gani juu? Hii ni mambo gani? But nikasema this is the only closest thing to bed hapa hivi. Niambia tu kiongozi, si ulitaka hii kazi, jikaze manzi, jikaze. Sasa si mimi ndio huyo nikajiekelea hapo hivyo na sitoshi kwa hiyo space, nikaekelea sasa, nikasema juu sitoshi, nikaekelea miguu zangu kwa window za hiyo kitu. Nimelala, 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 nimelala. Manze jo nikaanza sasa kutetemeka, baridi ikaanza sasa kuwa serious. Na unajua usisahau, Si ati baridi inakuwa serious imeshafika 4 or something. Ndio sasa tunaanza kuingia 1, tunaanza kuingia 2, na baridi inanilemea hadi ni tiki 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 tiki, like na shiver vibaya sana, natetemeka hadi meno. Sawa wadau, nakwambia the moment nilikuwa naendelea hivyo, venye nilikuwa nimelala hivi kama nimeweka miguu kwa window, miguu zikaisha nguvu. Nikasema, woi Mungu wangu, hii kitu kama hivi ndio venye watu huwa wana feel, now I'm feeling the real wrath ya hii kitu sasa. Njeve imekuwa mob, alafu unajua kulikuwa hizo time zenye mvua ilikuwa inanyesha nyesha. Windows za hiyo gari hazijifungi, baridi inakuja like ni kaa yenye imetumwa. Unaweza kuwa unapuliza hivi baridi kwa masikio yako. Sasa wadau manze jo, mimi nakwambia nilijikaza, yes. Tukaturn saa 8, saa 9, naangalia time naona ui, ni kama hii kitu haitafika. Na saa hizo huwezi sema ati utarudi ukae uingie online, unatetemeka, unafanya kila kitu. Sasa si time ikasonga songa, time ikasonga songa, ikafika hapo hivyo kitu around 4. Kufika 4:30, bana mimi nikatoka nikasema manze jo, hii kama ni kudedi wacha tu ni dedi na nje. Sasa nikakutoka nimejifunika hivi, tukaanza kutembea tembea. Ikafika hivi 4:45 wakatuita na wale makarao wakatuambia nao, I hope kila mtu amekuwa fiti, hakuna mtu ameumia, wakacheck kila mtu ako around. Huyu karao akatuambia kenye iko nao imefika ni asubuhi, time yenye kila mtu anaweza depart. Na ukifeel unaweza depart saa hii, well and good. Ukifeel utaongoja hadi 6 kama penye unaenda kunakaa kuwa risky, well and good. Huyu karao penye alisema tu unaweza depart, sikutaka aseme the second sentence, nilijua anaweza fika hivi achange mind aseme ama tungoje hadi 6. Venye alimaliza tu hivi kusema unaweza enda, wadau nakwambia nili make sure kila kitu yenye nilikuwa nimekuja nayo niko nayo. Nikasema, nika confirm, nikasema oh, niko nazo, sawa. Nilisema let me go. Kitu yenye nitapatana nayo mbele kama ni majamaa ati like watani kidnap or something ama wanimade, I mean nilisema it's better kuliko bana ni make sure nakufia hapo place yenye like nilikuwa nasikia ufala. Nikasema ai, mbele kuzuri tu jo, mbele kuzuri. Sasa usikii hivyo na wadau, nimeenda hivyo nimeenda hivyo nimeenda hivyo, nikamanage kufika mtaani. Sasa venye nilimanage kufika mtaani, usikii bro yangu nikiwa job alikuwa, nimesahau kuambia, bro yangu nikiwa job alisikia rumors like ni kama nimeenda hiyo kazi ya kukua soja. Akanipigia, akaniuliza, Shadi, nani amekwambia uende hiyo kazi? Nikamwambia ah, ni mimi nilitaka, but pia at the same time nilikuwa nimesikizia shemeji yangu ndio akaniambia nenda. Akaniambia nikiwahi kupata umeenda hiyo kazi tena siku nyingine utaona. Sasa nimefika hivyo mtaani, wadau, nilienda straight kama nimeenda kwa bed. Baada venye nilifika kwa bed nilidhania nikaje nimefika heaven. Nimejikunja hapo, nimejifunika, nikaregain joto yangu fiti. Nikaamka kitu around, ilikuwa kitu around saa 5 ndio nikaamka. Sasa after nimeamka, shemeji yangu akakuja ako excited. Eh, Shadi, job ilikuwa aje? Job ilikuwa aje? Eh, mimi niko zangu nimemchocha. Eh, hiyo job iko fiti. Hiyo job iko fiti. Wewe usijali, mimi leo mimi ndo wa kwanza kufika huko, usijali mimi. Ai ai ai, hii ndio mpaka tuipate. Wadau, kenye najiambia kwa roho yangu, huyu shemeji yangu akiniona tena hiyo masaa ya kwenda kazi itakuwa ni mimi jo, haitakuwa ni mimi, nilikuwa nimeshajipromise hivyo. Sasa niko tu pale nime maintain, nikadish nini, nikabrush meno, nikatulia hapo sasa. Sasa niko hapo tu, lakini kitu inanikoroga kichwa, nasema Mungu wangu, hii kutafuta dola ni kazi ingine ngumu sana. Sasa usikie, nime maintain, sasa ikifika kitu around 4 4 hivi, nikajua hizi ndo masaa za kuanza kukaribia kwenda job zinafika. Mimi ni nani? Sikuambia hata mtu penye naenda, nikakula exile, nikaingia kichaka. Sasa shemeji yangu ako zile za like ananitafuta juu anataka nirudi kazi. Mimi nikasema bwana, wacha watu wengine wenye wanaweza fanya kazi wafanye, mimi bado I'm still children. Nikaingia exile. Hiyo ndio ilikuwa experience yangu manze jo na usoja jo. Nikasemanga tu bana, ukiona wasee wanaenda hivyo huko kazi jo, wapatie tu respect yao juu wana deserve, na pia at least employers wao wanafaa kuwaongezea ka kitu juu si easy msee ku make sure amelinda mali yako hivyo hiyo time yote usiku mzima na hiyo njeve, na wewe uko ndani ya nyumba tu unaenjoy kwa blanketi yako na watu hijo juu si rahisi manze jo, ni mbaya, ni mbaya jo.